Waziri Mkuu, wakati tumekaa pale tulikuwa tunateta, Mrisho Gambo anasema yeye ana zaidi ya 80% ya pato lake linapatikana kupitia utalii. Kwa hiyo mimi akawa anasema hamna kitu hapa Dar es Salaam. Na mimi nikamwambia huwezi kuwa na makazi alafu na shamba hapa hapa. Haijawahi kutokea. Nafikiri hata wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu unafahamu. Huwezi kuwa na makazi alafu na shamba hapa hapa. Kwa hiyo Dar es Salaam ni makazi, lakini sehemu zingine kama Arusha wapi ni sehemu pia ya kupata fursa ya kulimalima, kufuga na vitu vingine. Zaidi ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea kukushukuru sana. Sisi kwenye mkoa wetu tulidhamiria kuanza utalii na kazi hii inafanywa vizuri sana na meya wetu wa jiji Isaya akishirikiana na mkurugenzi wake Spola, na tumeanza kwa hatua taratibu, na sisi tunatamani ya kwamba Dar es Salaam isiyo sehemu ya watu kupita, hiyo ni sehemu ya watu pia kukaa na kuweza kuona mambo kadha wa kadha. Mfano tu, watu wengi hawajui kama tunalo jengo lililojengwa mwaka 1867, ghorofa la kwanza kujengwa Tanzania, iko pale Posta tangu mwaka 1867 lipo. Ni sehemu mojawapo pia utalii. Tunao makaburi hapa, tunao nishakutembelea Paris kama mara 4 mara 5, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kule wana minara, wana makaburi na picha, lakini kwa mwaka wana watalii wasiopungua milioni 80. Sasa sisi tuna kila kitu, changamoto tu ambazo naamini zitaweza kurekebika. Lakini ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao sisi ni watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii, tutumie fursa hii kutangaza utalii wetu. Tutumie fursa hii kuonyesha fahari na utajiri ambao Mungu ametupatia. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakapozindua channel hii, najua kutakuwa na clip fupi fupi ambazo tunaweza kuziweka pia kwenye mitandao. Na niombe pia hata wasanii walioko wenye follower wengi, milioni 2, milioni 3, milioni 6, hata yule aliye na watu milioni 1 au 200,000, ni fahari kubwa sana ukitumia kutangaza utalii tulionao ambao unaweza kuchangia pato la taifa wa Tanzania na dunia wakifahamu, kuliko kuendelea kuzungusha picha za kina kama kina Mbaruti ambazo zinatuletea mpaka na joto kali na laana ambayo hatustahili kuwa nayo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi sitaweza kusema sana kwa sababu kila msemaji aliyesema amekubali kwamba Arusha inaongoza kwa vivutio vya utalii. Nimemwona rafiki yangu naibu spika amejitahidi kuuza bustani. Nimemwona Mheshimiwa Makonda amezungumzia watu kupiga picha kwenye garden. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kule tunapiga picha kwenye mbuga za wanyama na mbuga zote za kimataifa na kitaifa ziko mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mkurugenzi Mkuu wa TBC pamoja na Waziri wa Wizara ya Habari kwa sababu wamekiri kabisa kwamba taasisi ambazo zimechangia channel hii kusimama ni pamoja na TANAPA, Ngorongoro pamoja na TTB ambazo zote zinatoka kwenye mkoa wa Arusha. Tunamshukuru sana Waziri wa Maliasili ya Utalii kwa sababu bila baraka zake na hakika wasingekuwa na uwezo wa kuruhusu mambo yao yaendelee. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nitazungumza tu mambo mawili kama sehemu ya salamu. La kwanza, nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inafanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii, mtusaidie tuwe na kampeni ya kitaifa ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha utalii wa ndani, na nadhani kwamba kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye amewezesha kupatikana kwa channel hii, na sisi tukiitumia channel hii kama forum ya kuelekea kwenye kusukuma utalii wa ndani, inaweza ikawasaidia Tanzania kujua vivutio vingi tulivyo navyo katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa nazo kwa mwaka 2016 watalii wa ndani walikuwa ni kwa hifadhi ya TANAPA na Selous walikuwa ni 440,780, lakini kwa mwaka 2017 walikuwa ni 414,274 na 78, kwa maana ya kwamba kwa miaka miwili tumeweza kuwa na watalii wa ndani kwa hifadhi za taifa za TANAPA 855,058. Lakini kwa upande wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa mwaka 2016 tumekuwa na watalii wa ndani 265,845, lakini kwa mwaka 2017 tumekuwa na watalii wa ndani 249,428, ambao jumla yake ni 515,273. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ujumla wake kwa nchi nzima tumekuwa na watalii wa ndani kwa miaka miwili ni 1,370 hadi 1,370,331, Ambayo nadhani ni kiwango kidogo sana kwa nchi yetu, hasa ukizingatia kwamba population yetu ni watu milioni 55.